Je, ni mpango wa kando wewe? Basi kama wewe ni mpango wa kando, itakubidi uhalalishe uhusiano wako, kwani sheria mpya ya urithi zilizotiwa saini na Rais Uhuru Kenyatta awali wiki hii hazitambui uhusiano wa nje ya ndoa wakati wa urithi wa mali. Baadhi ya Wakenya wanasema kwamba sheria hizi sharti zizingatie usawa wa jinsia katika urithi, kama Bridget Ngana alivyoingia mitaani akazungumza nake na mamake na baba na raia hadi kuipata taarifa hii akaiandaa. Tazama.
Ni sheria ambayo itabadili jinsi kesi za urithi zitaamuliwa nchini, huku mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma aliyewasilisha mswada wa marekebisho ya sheria hiyo ya urithi akisema kuwa sheria hiyo itawafaa wanaume na wanawake kwa kiwango sawa.
If you are a woman who is involved in a relationship and you want to inherit the property of the man you are involved with when he dies, then it is high time you moved to regularize and formalize that relationship into a marriage. If you do not do that, then now that we have this law, when the man dies, you stand to get nothing from his estate.
Kwa mujibu wa kipengee cha 29 cha sheria hii, wanaostahili kurithi mali ya marehemu ni watu wanaomtegemea. Sheria inawatambua wanaomtegemea mtu kama bibi au mabibi au mabibi waliotalakiwa na watoto wa marehemu waliotambulika kabla ya kifo chake, wazazi wa mwenda zake, wazazi wa kambo, babu na bibi wake, watoto wa kambo, watoto wa kupanga, ndugu na dada zake, ndugu na dada wa kambo ambao walimtegemea marehemu kabla ya kifo chake. Na kama mwenda zake ni mwanamke, mumewe atamrithi kama kuna thibitisho kuwa mume alimtegemea mwenda zake kabla hajafariki. Kulingana na wataalamu, itabidi walio na mahusiano yasiyotambulika kisheria maarufu mpango wa kando wahalalishe mahusiano yao au waambulie patupu wakati wa urithi.
That for any other person, you have to prove that you are being maintained by the deceased. Now that opens some aperture there for mischievous people who would want to claim even if they are not enlisted there. So we are relying on our courts to interpret the intent of this law mischievously and to have it upheld, even as we also make a subsequent endeavor to clear all those so that those loopholes no longer occur. And we are doing this so that the family unit is protected in terms of how people relate within a family, and then the properties of the family are also protected.
Kwa hivyo hata mwanamume pia anaweza kuja aseme anafuatilia mali ya mke wake ambaye ameaga dunia. Lakini kama mlisha divorce kotini, mkawachana, mka divide property, huwezi kuja tena kusema ya kuwa unafaa urithi.
Aidha, sheria hii imezua hisia tofauti kwa Wakenya.
Kwa vile yule mzee alitambua mwanamke wa kwanza na akatambua mwanamke wa pili, kwa nini asitambuliwe kwa mazishi? Kwa nini asitambuliwe kwa familia? Inabidi wote wawekwe kwa debe moja.
Wanaume ni wakati wetu, tunatakana tushukuru sana rais wetu ya kwamba ametuonea jinsi vile tumepata kuhangaika sisi a boy child. Kila wakati ukijaribu kujitetea ukisema mtoto si wako unapelekwa na rieng.
Si kupenda kwa kina mama kuweza kuwa kwa mpango wa kando, ni ile tu wamama wanaonekana ni wengi sana kuliko wanaume. So kwa wazee pia tunafaa tuangalie yayo mambo.
Sheria hizi za urithi zimeweza kuibua mjadala na msisimuko katika jamii, huku mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma akisema kuwa vipengee kadha wa kadha zina mianya na zinafaa kuzibwa kisheria ili kufungia nafasi mipango ya kando kudai urithi. Bridget Ngana, NTV, County ya Nakuru.